Now, I want you to disregard the reports that were out earlier on that was suggesting Shalkido was brain dead. Now, actually, I have a confirmatory news for you that Shalkido has been declared as dead. And may his soul rest in peace. Of course, this is another burden we have as the youth of this country. Actually, let's not call it a burden. Let's call it a collective responsibility that we have as the youths of this nation to ensure that Shalkido gets a good send-off. Rest in peace, Shalkido.
Ba nikikufa atakuwa wa kwanza hapo kunipost. Usiniambie ni save, nina save nini?
Sasa tuzungumze story very sad ya Shalkido ambaye alikuwa ni Mugithi singer as per his passing. And Shalkido just a couple of weeks back alikuwa amejitokeza na yeye, he was previously kwenye ile group, boy group Sailors Gang ambayo ilisambaratika na kulikuwa na mambo mengine mengi sana. So previously, like 2 weeks back or 3 weeks back, Shalkido had come out na akasema kwamba anahitaji kusaidiwa because I am in a bad space. So he appealed to different people, akasema nisaidieni, nisaidieni. Watu tofauti wakajitokeza, akina Eric Omondi wakajitokeza, akina Obinna wakajitokeza, akina Omanga wakajitokeza. I even remember Shalkido mwenda zake alimwambia nanio Omanga, nisaidie kununua pikipiki nyingine, nataka niongeze. Akaitwa pale kwa Oga Obinna akasema he was at his lowest of lows. Yaani kulikuwa hakuna pesa, mambo yalikuwa hayaendi, mtoto anamtegemea. Sasa mambo yake akaanza kufunguka and different people came in wakajaribu kumshika mkono. So hiyo siku, in fact the last day of his demise, alikuwa ameenda kuperform. Inasemekana kwamba walikuwa na Oga Obinna. Oga Obinna fueled his pikipiki. Shalkido left, anaenda nyumbani, Obinna anaenda nyumbani. Obinna akapigiwa simu akaambiwa kwamba kumekuwa na hit and run. Shame on that person, first of all, whoever did that. Kumekuwa na hit and run and unfortunately wakampeleka hospitali, kawa declared brain dead, alafu finally he passed on. Sasa mimi nilijua tu kwamba hivi vitu vitaanza kuibuka pole pole. Unaona sahi? Ndio maana yani hapa mjini mimi nawaambia tu kuweni na roho chafu. Walai kuweni na roho chafu, mtafika mbali. Roho safi mashambani, kijijini hapa roho chafu. Kwa sababu sasa unaona watu wameanza kutengeneza video tofauti tofauti, ni TikTok, ni kule kwenye Threads, ni kule kwenye X, wanasema kwamba vile vitu ambavyo huyu kijana wa watu mwenda zake maskini alipawa ndo vilimwandama. Kwamba kuna vitu vingine kwamba unapewa lakini kumbe unaenda kutolewa kafara ama wanakutoa kizongona. Chon kitaita. So I don't know, like, and I knew this was coming. Trust me. How this story will be twisted. Isemekane sasa ile pikipiki alipewa ndo pengine ilienda kummalizia huko mbele, ilikuwa ni pikipiki sijui ya devil worshipper, ilikuwa sijui ni kitu iko attached ya kumnyonya damu, ilikuwa sijui ni nini, all those things. Wale watu wote wenye walisaidia hapo, hata kama wewe maybe uliweka mchango kwa kimaombi, lakini ulikuwa kipaumbele kutoa kitu, just know people will look at it as something. Because even kuna mtu alikuwa anasema, mimi hata sasa hivi mtu yote, especially mwanasiasa ama these public figures, akijitokeza alafu aniambie kwamba nataka nikununulie pikipiki ama nataka sijui nikushike mkono nikufungulie biashara, watu wanasema we, mimi sitaki pikipiki alafu iende kunitoa huko kafara nikufe, wacha ikae. And by this, at times you listen to those stories, they are making sense. But saa zingine ndo maana inakuwa hata ngumu wewe, even if you're coming from a good place, kujitolea mhanga na kutaka kusaidia mtu. Whatever happened was unfortunate, and I hope kwamba yule dereva ambaye alikuwa, ala, sasa bahati mbaya kulikuwa hakuna kamera, kulikuwa hakuna nini, so nobody actually caught that guy in action. And probably even the guy, probably the driver was drunk akipeleka hiyo gari yake.
Huyu boy tungemchangia sana.
Eh, jo.
Hiyo time ameenda amejinyonga.
Wakati ameenda. Sasa hapo ndio unaona mtu anatoa 10K.
So unaona sasa hii hatuchangi sana kwa sababu ako hai.
Erivo aliongea akiwa before afanye.
But ingekuwa ameenda, sijui MP wa wapi angetoa sanduku, MP
Pata hapo
Eh, man.
wa wapi.
mita 2 zimechangwa chap chap.
Lakini sasa hivi vile alisurvive hiyo kujinyonga, si wengi wamekuja kusaidia.
Eh. Ni kweli bro.
Ndio?
Ni kweli. Yeah, jo.
Na wa,
Bwana, kwanza moment of silence boss wangu. Ah, tunaomboleza mchezo wangu.
Yep.
Understand? Yani kibahati mbaya sana ni kwamba mchizi wetu wana pale one of the stars ambao walikuwa tayari hapa na 254, baadhi ya vijana ambao walikuwa wanafanya poa sana kwenye mziki na kwa anazungumzia bwana Shalkido pale mwamba fulani ile time akiwa kwenye Sailors Gang, au mademu wasimame ama wainame, wainame au mademu wasimame ama wainame, sema Malkia Nyuki, Malkia Nyuki ni Queen Bee Machine, Queen Bee Machine.
Yes.
That is it mazee. So ile happen kwamba mwamba bwana alipata ajali on Sunday mazee, na hali yake ilikuwa sio nzuri sana.
Ndio.
Oga Obinna akaja akashare kwamba bwana yo mwanetu amepata ajali hivi, alafu hali yake ni so fresh. Jana ikafika majioni jioni hivi, majioni jioni, alafu madaktari bwana wakawa waka announce kwamba mwanetu alikuwa ile brain dead ile bosi wangu. Na unajuaga kwamba kwa kawaida sana malipote pale walikuwa wanasema kwamba uko brain dead bosi wangu, yani kwamba safi, inawezekana kwamba moyo unaweza kuwa bado una mapigo kiasi, lakini akili ama tuseme kwamba brain mazee haifanyi chochote kabisa, yani kwamba you are not able to do anything, na kwa kawaida kwamba chances of survival 0.0000% bosi wangu.
Yeah.
Sasa ikafika majioni pia hivi muda ukakata, stori zikaja kwamba bwana Shalkido ashadedi bosi wangu, RIP legend, na kwa familia yote ambayo ni kwa mwanetu fulani Shalkido mazee, rest in peace sana. Wengi walijaribu bosi wangu, mwamba alikuwa na matatizo sana, akaja wakajitokeza wakamfaa kipindi ambacho alikuwa anahitaji baadhi ya watu. Big shout out kwa kina Oga Obinna, big shout out kina Eric Omondi bro, they came, walijaribu sana, mwanetu akaja akasimama hapa na pale fresh, but all in all wanasema kwamba bwana, kuna mstari mwembamba sana DJ Davo, kuna mstari mwembamba sana kati ya kuishi na kufa bosi wangu, na chochote chenye asili ya uhai basi lazima kina kifo bosi wangu.
Yes. Na kuondoka.